أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
Bismillah. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنختم الموضوع الذي تكلمنا عنه في الجمعة الماضية، وهو الموضوع الذي يقول الإنفاق في سبيل الله. أحبائي، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala, kwa hii dakika mchache katika siku kama hii tukufu tutamaliza ile inwani ambaye tulianza Ijumaa iliyopita tukaiwacha katikati. Inwani yenyewe inasema kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika njia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumechukua aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na leo insha Allah Ta'ala tutamaliza na baadhi ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza ambaye leo tutaishi nayo, ikhwatal iman, inasimuliwa na Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulullah, nimesikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, akisema. Ikhwani, jueni ya kwamba mara nyingine hadithi zinaweza jirudia rudia katika khutba mbalimbali kulingamana na topic ama inwani ambayo tunaizungumzia. Inawezekana utasikia hadithi katika topic kama hii ambao tulikuwa tukiweza kuzungumzia katika topic nyingine, ikawa ni mambo yake ya 4 au 5 tumeizungumzia katika khutba zilizopita. Kwa hivyo inshallah taala, kama haujawahi sikia hadithi kama hii ni faida, na kama umesikia mara nyingi pia hiyo ni kusisitiza inshallah. Uqba ibn Amir anasimulia, anasema nimesikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, akisema kullu mri'in, kila mtu siku ya Kiyama, wakati watu wametoka kaburini na wanaelekea mahshar, katika uwanja iliyokubwa ambaye siku kama hiyo tumewafanunulia kiasi katika maudhui yetu ya arrihali min ad-dunya, ya kwamba jua inakaribishwa juu ya wanadamu, watu wanachomeka.
Wanakaa 50,000 sana, miaka 50,000, wanaanza kutafuta utetezi, wanaenda kwa manabii hadi manabii. Kila nabii anasema nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu, hadi waje kwa nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku kama hiyo ambao wanadamu wanakuwa na shida iliyo kubwa zaidi, Mtume anatubashiria baadhi yetu ambao tunapata ama tuko na tabia kama hizi ambazo ni mzuri. Ni gani? Anasema Mtume, kullu mri'in, kila mja, kila mtu, fi dhilli sadaqati, atakuwa chini ya kivuli ya sadaqa yake, hatta yuqda baina an-nas, yani yawm al-qiyama, siku ya kiyama, hatta yuqda baina an-nas, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamue kati ya watu, watoanishwe watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanye kundi mbili, wale ambao kwamba wanaenda motoni waende, na wale ambao kwamba wanapelekwa peponi pia waende janna. Kabla uamuzi hiyo na kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoanishe watu, uamuzi ije, watu wanasimama katika uwanja kama ule miaka 50,000, watu wanapatwa na jasho. Basi wakati kama ule mu'minun as-salihun al-mutasaddiqun, wale waumini wema wanaotoa sadaqa katika dunia, fi dhilli sadaqati, atakuwa chini ya kivuli ya sadaqa yake, hatta yuqda baina an-nas, mpaka watu waamuliwe watoke uwanjani kama ule. Allahu akbar! Yeye hana shida, hatakuwa na tatizo, wala hata babaika, wala hatapata adhabu ambayo kwamba inawapata wale, wala hatapata mashida ambayo kwamba inawakumba khalaiq katika uwanja kama ule, kwa sababu yeye amejiandaa. Yeye alikuwa akitoa 20 yake, 50 yake, 100, 500, 1000 yake kila wakati, kwa sababu ya akhira wake, kwa sababu ya ana renew. Unajua hii mambo ya dunia mara nyingine inatukumbusha mambo ya akhira. Saa ile insesi yako ikiisha ya mwaka Januari ukifika unafanya nini? Na hii ni ya dunia na ni ya serikali, lazima unafanya nini? Una renew. Na wewe pia maisha yako na sadaka yako una renew kila wakati. Kila Ijumaa unatoa, kila kwa wiki mara mbili unatoa, kwa mwezi mara moja unatoa, kwa mwaka mara tatu unatoa. Naam, una renew ya kwamba hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikue tu mtu ambaye kwamba anachukua kila wakati wala hautoi, unapata kila wakati wala hautoi. You have to renew. Unatoa sadaka yako kila wakati, vile una renew imani yako kila wakati. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum, muifanye impya imani yenu kila wakati kwa kusema la ilaha illa Allah. Yani kila wakati unazoea kusema la ilaha illa Allah mpaka wakati utakapokufa unakufa juu ya la ilaha illa Allah. Vile vile una renew sadaka yako kila wakati unatoa mpaka siku ya kiyama utakuwa na sifa njema sana. Number one, unakuwa chini ya kivuli ya Allah, chini ya kivuli ya sadaka yako vile vile. Naam, katika hadithi iliyopita kwa sab'atun yudhilluhumullah, kabla ya khutba kama hizi, kuna mtu anakaa chini ya kivuli ya Mwenyezi Mungu, miongoni yao ni wale wanatoa sadaka yao kisiri. Hiyo ni kivuli ya Allah. Vile vile kuna kivuli ya sadaka yako ambaye wewe chini na hiyo kivuli yako ni kulingamana na sadaka yako. Vile wewe utakuwa karibu na Allah kwa kutoa sadaka, ndio vile utakuja kupata ikhwatal iman, kivuli iliyokubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Ibn Hibban wa Hakim. Hadithi ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam especially anawaamrisha wanabiashara sadaqa. Kila mtu Muislamu, everyone anapaswa kutoa sadaqa, lakini sana sana Mtume sallam alisisitiza sana wale ambao kwamba wanakuwa soko, wanauza, wananunua, wako katika biashara. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaamrisha sadaqa. Soko iwe ni ya wanyama, iwe ni ya nguo, iwe ni wa nini, soko yeyote watu ambao kwamba wanakaa ndani na wanafanya biashara, ndio Mtume anaamrisha. Qais ibn Amr ibn Gharza radiyallahu anhu wa ardah qala, anasema kunna fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nusamma, tulikuwa tukiitwa bisamasira, watu ambao kwamba ni samasira. Samasira ni simsar kwa lugha ya Kiswahili, ama kwa lugha nyingine ni brokers. Mtu ambaye anachukua kwa mtu anauza kwa mwingine, anapata pesa hapo katikati. Naam, anachukua na 10,000 anauza kwa mwingine na 11,000, hiyo 1,000 ni yake. Mtu ambaye kwamba ni broker. Amba kama kuna lugha nyingine pia kwa Kiswahili, lakini saa hii sikumbuki. Idhan walikuwa wao ni samasir, ni msahaba mtukufu sana. Watu wengine walikuwa wanawaita nini? Wanawaita samasir, naam, ama brokers. Farubama famarra bina, naam, famarra bina, akatupita Rasulullah Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fasammana, yeye Mtume katuita bismin, jina, huwa ahsana minhu, ambaye ni mzuri kuliko jina ambaye tulikuwa tukiitwa, ambaye ni brokers. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaita na jina gani? Faqala, Mtume akasema, ya ma'shara tujari, enyi mkusanyiko wa matajiri, enyi mkusanyiko ya wanabiashara. Akawaita hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Brokers wale wako, matajiri yao wako, wale raia kawaida ambao kwamba wanauza wako pale. Kila mtu ni mwanabiashara, huyu anauza, huyu ananunua, na huyu ni broker, wote wako uwanja moja. Kawaita ya ma'shara tujari, enyi mkusanyiko ya matajiri, enyi mkusanyiko ya wanabiashara. Akamwambia nini? Inna hadha albay'a, hakika katika hii biashara ambaye ni ya kununua na kuuza, yahdiruhu laghwa, inapatikana ndani yake maneno mabaya, wal halafa, inapatikana ndani yake kiapo. Unapouza unaapa, uniuzie na 1,000, 1,000 ni kidogo, haki unipunguzie tu uniuzie na 1,000, wallahi hata mimi sijapata nayo. Hiyo ndio kiapo ambayo watu wanaapa, na hiyo kidogo ni dhambi. Naam, ni dhambi, si mzuri kuapa katika biashara, si mzuri. Biashara we tumia lugha, tumia Kiswahili. Naam, pata ile utapata, lakini usiape ndani yake. Usiseme wallahi wala billahi wala tallahi, wala usiape kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Wengine siku hizi wanasema tuseme wallahi, tuseme haki. Haki. Haki ya nani sasa? Wewe ndio unajua tafsiri yake. Kwa hivyo kwa uchache, kila kitu ambaye kwamba inaingia chini ya kiapo, wewe usiape nayo. Lakini wewe jaribu tu kuingiza box ile customer yako na namna ambayo utapata nayo ugali ya siku yake ama siku yako, lakini usiape. Mtume anasema inna hadha albay'a, hakika katika hii biashara kuuza na kununua, yahdhiruhu laghwa, kuna maneno ambayo kwamba mabaya inakuwa ndani yake mara nyingine. Miongoni ya maneno mabaya wal halafu, kuapa. Mtu anaapa anasema wallahi nimepata na hivi, wallahi mimi sijapata na hii. Naam, fashawibuhu, muifunike. Fashawibuhu, muifute haya maneno yenu machafu, haya kiapo chenu ambayo kama mkikuwa mkiapa katika mali yenu, bisadaqa, na sadaqa. Ukitoa sadaqa Hiyo dhambi ambayo umeongea ndani ya biashara yako inafutika. Fashawibuhu, muifute. Fashawibuhu, muifunike. Fashawibuhu, muitakase hiyo mali yenu na hiyo kiapo yenu na hiyo maneno muliotamuka ndani ya sadaka yenu, ndani ya mali yenu, ama kununua na kuuza, bisadaqa, na sadaqa, muitakase na sadaqa. Hii mali yenu muitakase na sadaqa. Rawahu Abu Daud. Hadithi ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Ikhwata al-iman, wanabiashara mnajua ni kawaida hiyo. Ukitaka kuuza kwa customer ambaye kwamba amekukujia, sana sana vijana, mara nyingine wazee wanaweza kujicontrol, wanaweza kujizuia, lakini vijana wanajisahau mara mingi, wanaapa. Na hiyo ni amana, pengine mtu amekuachia. Basi kijana wewe, ongea na bosi wako, zungumza na yule ambaye kwamba anakusimamia, mwambie angalau kwa wakati fulani utoe sadaka, hata kama ni shilingi 20, hata kama ni 100, hata kama ni 50. Sadaka si lazima iwe ni pesa mingi sana, hata shilingi 10 ni sadaka, inatakasa mali. Inaangaliwa sehemu unatoa na namna ambayo kwamba unatoa. Kwa hivyo mara nyingine ukiona mdomo inakuvuruta, unasahau unatamka, basi fashawibuhu, muitakase mali kama ile bisadaqa, na sadaqa. Rawahu Daud. Hadithi ya tatu inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiyya, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, anasema ma min yawmin, hakuna siku, yusbihu al-ibadu fihi, ambao waja wanaamuka na kupambazukiwa ndani yake, wakaamuka asubuhi yake, illa wa malakani yanzilani, malaika wawili wanashuka. Ni mzuri kila asubuhi ukiamuka ujipange na ibada kiwango fulani. Miongoni ya ibada ambaye kwamba unasapotiwa na malaika, na malaika wanakuombea wewe kufanya ibada kama ile, kufaulu ukubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ni sadaka. Hakuna siku ambaye kwamba waja wanaamukia asubuhi wake illa wa malakani yanzilan, basi kila asubuhi malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, moja wa malaika kama wale anasema, Allahumma, ewe Mola wangu, a'ti, mpe, munfiqan, yule ambaye kwamba anapeana sadaka wake, yule ambaye kwamba anatoa sadaka yake, yule ambaye kwamba anatakasa mali yake, khalafa, mbadala, mpatie badala wake ya Rabb. Mara nyingine leo unaweza kuwa mgonjwa, unaweza kuwa na tatizo, biashara inaweza kuwa mbaya, au kuna kitu utakufanya, unaita maulama wakuombee, unaita walimu wawili, unaita wanafunzi, unawapeleka kwa ofisi yako, unawapeleka kwa duka yako, unawapeleka kwa nyumba yako wakusomee Qur'ani, alafu unawapatia chai kidogo. Hiyo unatarajia nini? Unatarajia dua yao ikubaliwe, dua yao isikilizwe, dua yao Mwenyezi Mungu aipitishe ili mambo yako pia naye ipite. Je, kati ya wanadamu na malaika gani dua yao iko direct inaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hamna shaka ni malaika. Na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona nia yako, anaona moyoni mwako, anajua shida zako, anajua nini unataka. Inawezekana ukuje town alafu uone kuna maskini au kuna mtu ambaye kwamba kidogo maisha yake iko chini, haujauliza ni nani, ana shida gani, la, ukakunja 500 yako because unajua ni nini umenawia, ukamweka kwa mkono wake ukaenda. Na huyu inawezekana ya kwamba hajakula leo yote, na maybe inawezekana Alikuwa anapiga hesabu ya kwamba utapata aje hata shilingi 50 leo ya kukula ugali. Hiyo 500 umempatia itamuingiza furaha kiasi gani? Ikhwatal iman, anaweza kuwa anakuwa na over furaha, anafurahi zaidi hadi hata mara nyingine anachanganyikiwa akombee nini. Lakini kabla ya huyu mtu ambaye umempea sadaka bila kuomba kwake, bila yeye kuuliza umempea, kabla yeye akuombee, jua kwamba dua yako malaika washapeleka kwa Allah, sababu dua yako ishaenda asubuhi. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye kwamba anatoa kwa ajili yako badala. Na hiyo badala inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa yale kitu ambaye wewe Muislamu umeinawia katika moyo wako. Unataka kitu fulani, unataka kitu fulani, unataka kitu fulani, na kwa ajili ya hiyo kitu ya Rab natoa hiki sadaka na najikurubisha kwako ya Rab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali ile sadaka na anakubali ile maombi yako na ile mahitaji yako Allah Subhanahu wa Ta'ala akutimizie. Wa yaqulu al-akhar, malaika wa pili anasema, Allahumma, ewe Mola wangu, a'ti, mpe, mumsikan, yule ambaye kwamba anashika mkono wake inaganda, mkono wake ni gamu na ni mtajiri, ako na pesa. Naam, ako na pesa lakini hatoi. Allah amemjalia mali, alhamdulillah. Inawezekana kwa mahitaji ya manyumba yake anatumia 100,000, lakini kwa sadaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hata atoi 500, hata atoi 1000. Ni kama kwamba sadaka yake inaenda kwa shimo, waliyadha billah. Watu wengine wanaamini hivyo, na Allah amewajalia Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu anaweza kutoa 10,000, 20,000, 50,000, lakini mkono wake imekuwa bakhil, mchoyo. Lakini mbaya mbaya zaidi ni yule anayo hata hatoi hiyo 100. Hiyo ndo mbaya zaidi. Ndio huyu malaika anakusudia yule ya Rabbi ambaye mkono wake imeganda, hata akikujwa mbele yake na mambo ya Kiislamu au mambo ya kidini au maskini anakuja kumwomba, yeye anasema wallahi hatuna kitu. Naam, inawezekana kwamba Sheikh mambo yako ni mingi, inawezekana we mwenyewe mahitaji yako ni mingi, inawezekana shida zako ni mingi, inawezekana hata uko na ugonjwa kwa nyumba, pamoja na hiyo toa 50. Inawezekana hiyo mgonjwa ambaye kwamba uko nayo ungetumia 20,000 30,000 hospitali, Mwenyezi Mungu anaweza kumponesha na hiyo shilingi 100 yako ama 50 yako ile. Ama we hauamini? Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, dau mardakum bisadaqa, muitibu wagonjwa yenu na sadaqa. Ni hadithi sahih kutoka ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan unatoa shilingi 100 useme kwamba mimi hii naweka nia kwa mtoto wangu ambaye kwamba ile mgonjwa, mamangu ni mgonjwa, baba yangu ni mgonjwa, hii shilingi 500 naweka nia ili Allah subhanahu wa ta'ala amponeshe. Malaika wanakuombea asubuhi na dua ya malaika inapita, na Allah anaangalia nia yako, umetoa kwa ajili ya nini hiki shilingi yako moja. Idhan analaani yule hajatoa huyu malaika. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'ti, mpe, mumsikan, yule ambaye kwamba ni bakhil, mchoyo, talafa. Talafan maana yake uangamize, uangamize yeye, biashara yake haiendi juu. Kila anapoleta stock ndio kila anapokuwa fakhir, maskini. Sababu umaskini ni wa moyo na utajiri ni wa moyo. Ukiambia moyo wako nikitoa nitapata, utapata zaidi ya kenye unatarajia. Ukiambia moyo wako nikitoa mali yangu inakuwa nusu, basi inakuwa nusu zaidi unapofikiria. Sababu dua wa malaika sio mchezo. Hadithi inasimuliwa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya nne, nafikiri hadithi kama hii tumewahi pita katika maudhui zetu zilizopita, ambaye ni maudhui ya arrihalu min ad-dunya. Basi ikhwata al-iman, sadaqa yako inakukujia kaburini, namna unavyojua umesikia katika hiyo khutba.
Wayatihi rajulun hasana alwajhi hasana thiyabi tayyiba rihi, unakujiwa na mtu ambaye nguo yake ni mzuri, ananukia mzuri sana, uso wake inang'ara. Unamuuliza, man anta, we ni nani? Fayaqulu, anasema ana amaluka salih, mimi na amali yako nzuri. Miongoni ya amali nzuri unaofanya, mimi ni sadaka yako. Naam, mimi ni sadaka yako ambayo ulikuwa ukitoa kila wiki, ulikuwa ukitoa kila siku, ulikuwa ukitoa kila mwezi. Mimi ni sadaka yako. Ana sadaqatuk, mimi ni sadaka yako. Ana salatuk, mimi ni sala yako. Ana qiyamuka billayl, mimi ni kusimama kwako usiku unasali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, miongoni ya khairi ambao unapata ndani ya qabr ni sadaqa, na sadaqa inafuta dhambi, alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sadaqa inafuta makosa na madhambi na maovu, kama yutfi'u al-ma'u an-nar, namna maji inavyozima moto, ndio sadaka yako pia inazima madhambi yako na makosa yako na maovu. Baadhi ya watu wanafikiria ya kwamba ukitoa mali yako unapungua, ukitoa unakosa mali, ukitoa mambo yako yatakwenda mrama, yatakwenda mbaya. La habibi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kama uko na mali kidogo kidogo, hata kama unauza kitu kidogo sana, ukitoa ndio inazidi, ukitoa ndio inazidi, wala haitokuwa inapungua. Naam, kihisia, kiasan, ukiangalia uko na 1000 ukitoa 100 imepungua, lakini ikhwatal iman, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuahidi badala yake itakuja kujaa. Hapo saa hizi imepungua, lakini itakuja kujaa. Wao usiangalie ya saa hii, angalia ya baadaye. Na hiyo 100 umepeleka katika akaunti ya akhira, ambaye akaunti kama ile haitopotea, haitokuliwa, hakuna mtu atakunyang'anya, bali umempeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kujenga vivuli ya siku ya Kiyama, kujenga kivuli yako ya siku ya Kiyama. Idhan, hadithi ambayo kwamba tumeimaliza inasimuliwa na Ahmad ibn Daud, Nisai na wengineo, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha katika Sahih At-Targhib wa Tarhib. Hadithi ya mwisho inasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, Mtume anasema ma naqasat sadaqatun min mal, haipunguzi kamwe, haitopunguza kabisa sadaqa katika mali, katika mali. Hii mambo ya calculation na mambo ya hisabu na mambo ya mtu kuwa na tamaa ya kwamba nikitoa 100,000 yangu inapungua, inatoka sehemu mbili, an-nafsu wa shaitan, katika nafsi na shaitani. Inna an-nafsa la ammaratun bisu, totally kabisa, kiasli nafsi kila dakika inaamrisha maovu. Allah anasema inna nafsa la ammaratun bisu, haikuamrishwa kutoa sadaka, lakini himma na roho na kuamini wa'di ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia thawabu kama hiki ya vifuli ya Allah siku ya Kiyama, ndio inamfanya binadamu anajisukuma. Hataki, lakini unajisukuma. Hivyo ndio mzuri, unajilazimisha. Kuna vitu vingi unajilazimisha hata katika maisha ya dunia. We ni mgonjwa, kuna wengine hata hawapendi kukula dawa ya tembe, lakini unajilazimisha hata kama ni chungu, unajilazimisha ili ufanye nini? Ili upone. Na vile vile sadaka kama hiki, nafsi haitaki kutoa. Shaitani pia anakuamrisha, anaadhana kwa masikio yake, anakuambia ya kwamba jamani, ukitoa mali yako inapungua. Ya shaitani pia unakataa, unasema jamani, kaa kando, siku ya kiyama hautokuwa na mimi, katika mahshar hautokuwa na mimi, ndani ya kabri yangu hautokuwa na mimi.
Mbele ya Allah kwa maswali hautakuwa na mimi, janna hautanipea wewe. Kwa hivyo uniache na Allah subhanahu wa ta'ala. Unajilazimisha, unatoa, na ukishatoa umesikia raha, sababu umejua kiasi ngapi imebaki na utafanyia bidii biidhnillahi ta'ala. Kwa hivyo ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuwekea wazi ya kwamba ma naqasat, na hiyo ni ahadi, ni ahadi ya kwamba haitopunguza sadaqatun, sadaqa haitopunguza kamwe, min malin, katika mali, haitopunguza katika mali. Kwa hivyo hiyo weka katika moyoni mwako. Hadithi inasimuliwa na Muslim. Barakallahu li wa lakum fi Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Ayuha almuslimun, ikhwata aliman, biidhnillahi ta'ala, juu ya mimbari hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaomba na kuwaombea mandugu zetu ambazo kwamba wamejitolelea sadaka zao kwa ajili ya kujenga sehemu kama hiki mbele ya masjid. Kwa hivyo inshallah taala tunaomba kila Muislamu aseme amin, na biidhnillahi taala breakdown yake na hisabu zake tutawapatia inshallah taala tutakapomaliza hii kazi. Na kwa saa hii Kenya imebaki ikhwatal iman ni mabati peke yake, mabati 46 ndio hatuna, mabati ya colored, mabati ya colored ambaye kala yake itafanana na masjid, ambaye kala yake itakuwa green, hiyo ndio imebaki. Chuma zote tumepata, hizi ni kidogo, chuma kama 20 na iko kwa store, hatujatoa kwa sababu hiki ndio ni ya kusimama, tumetoa. Na hapo tunataka kitu ya kudumu, kisi kitu ambayo kwamba ya kienyeji kidogo kidogo tunaweka kitu ya kudumu. Wakati ya Ramadhan tunaikulia pale, watoto wa tahfidh watasomea pale inshallah taala. Tunapanga mambo mengi ambayo kwamba ni akhiri hapo inshallah taala. Kwa hivyo inshallah taala baada ya khutba kumaliza, tunataka Waislamu wajitolelee hiyo mabati, na kama kuna mtu mmoja ambaye inshallah ataweza sema ya kwamba nitaongea na rafiki yangu, mimi na rafiki yangu inshallah tutatoa hiyo pia, mashaallah, falillahi alhamd. Kama si hivyo, namna tutakavyoweza 10 10 5 5 ndio inshallah taala tutaichangia. Na alhamdulillah mali tumechanga, Waislamu wote mashaallah wamechanga mali, na zote hisabu tuko nayo inshallah taala, na kwa wingi sana mimi na Sheikh Shaaban hafidhahullah taala ndio tumechanga ndani ya town pamoja na wale wamejiandikisha wote inshallah. Kwa hivyo biidhnillahi taala kuna baadhi ya ikhwa hawajalipa kama ni watu kadhaa, lakini hiyo pia tuna hakika watakuja kulipa inshallah. Lakini pesa mingi alhamdulillah imeingia, material zote alhamdulillah tumepata. Kitu ambayo kwamba imebaki ni pesa ya leba kadri fulani na mabati. Idhan kitu muhimu sahi ambaye tunataka ni mabati. Hiyo mabati ndio inshallah taala tutaomba inshallah taala tutalipa. Ewe Mwenyezi Mungu, juu ya mimbar kama hii, ya Rabbu, tunakuomba uwabariki mali ya Waislamu ambao kwamba wametoa sadaqa. Allahumma ya Rabb wabadilishie. Allahumma ya Rabbi barik fi amwalihim. Allahumma barik fi auladihim. Allahumma barik fi anfusihim. Allahumma ya Rabbi ahfadhhum min almaradi wassaqami. Allahumma ihfadhhum min albala'i. Allahumma ihfadhhum bihi min kulli sharrin wa su'in. Allahumma ya Rabbi ihfadhhum bihi min kulli sharrin wa su'. Ewe Mwenyezi Mungu, kupitia mali yao, ewe Mwenyezi Mungu waepushe na maradhi. Ya Rabb waepushe na maradhi. Ya Rabb waepushe na balaa. Ya Rabb waepushe na balaa.
Ewe Mwenyezi Mungu waepushe na kila shari na mabaya. Ewe Mwenyezi Mungu uwabarikie mali yao. Ya Rabb, uwabarikie mali yao na uwapatie maradufu. Ewe Mwenyezi Mungu, hawa Waislamu ya Rabbi mali yao ni kidogo, lakini pamoja na hiyo Mwenyezi Mungu ya Rabbi wameweka mali yao mbele yako. Ya Rabbi wakubalie. Ewe Mwenyezi Mungu wakubalie. Ya Rabbi wakubalie. Ya Rabbi wafanyie siku ya kiyama ni kivuli. Allahumma ya Rabbi ij'al hadha almala dhillan lahum yawm alqiyamah. Allahumma dhillahum fi dhillika ya Rabbal alamin. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba kila Muislamu ambaye ametoa sadaka yake, ametoa kwa ajili yako ya Rabb, na ametoa kwa lengo yake. Ewe Mwenyezi Mungu, kila Muislamu ile kitu ambayo kwamba amenawia kwa roho yake, ya Rabb watimizie, ya Rabb watimizie, ya Rabb watimizie, ya Rabb watimizie, ya Rabbal alamin. Ewe Mwenyezi Mungu kubali sadaka yao, ya Rabb kubali sadaka yao. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba wabarikie katika biashara yao. Ya Rabbi bariki katika biashara yao. Ya Rabbi bariki katika mali yao. Ya Rabbi hifadhi hii mali yao kutokamana na rishwa, kutokamana na ghish, kutokamana na khiana. Ewe Mwenyezi Mungu ifanye mali yao mali ambayo kwamba wanakukurubia nao kwako ya Rabb, mali ambayo kwamba wanatii nao kwako ya Rabb, mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu itasaidia dini yako na umma wako, mali ambayo kwamba itasaidia Waislamu na Uislamu. Allahumma ya Rabb ya Rahman ya Rahim ya Malik al-Quddus ya Salam ya Mu'min al-Muhaymin, nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ala hadha al-minbar. E Mwenyezi Mungu ukubalie sadaka yao. Ya Rabb wapatie kitu ambaye kwamba wao wamenawia na kitu ambaye kwamba hawajanawia. E Mwenyezi Mungu, kitu ambaye kwamba ni kubwa zaidi wanataka ni janna. Ya Rabb wapatie janna yako. Ya Rabb wapatie janna yako. Ya Rabbi wafungulie mlango zako ya kheri. Ya Rabb wafungulie mlango zako ya kheri. Ya Rabbi kupitia hii sadaka zao funga mlango zote za shari kwao. Ya Rabbi kupitia hizo sadaka ambayo wametoa funga milango zote za shari kwao. E Mwenyezi Mungu wahifadhi na maadui. Ya Rabbi wahifadhi na maadui na mashaitani. Ya Rabbi wote wengine wametoka sehemu tofauti tofauti, wametoka mji hii kutafuta riziki. E Mwenyezi Mungu usiwasumbue kutafuta riziki. Ya Rabbi wafanyie nyepesi kutafuta riziki. Ya Rabbi wote wanaishi katika manyumba za rent. E Mwenyezi Mungu wasahilishe wapate kitu ya kulipa rent. E Mwenyezi Mungu wengi wanakaa katika manyumba ya watu. E Mwenyezi Mungu wafanye rafiki wao na wenye kumilika nyumba zao. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi sahilishia kila kitu ambao wanahitaji. Ya Rabbi sahilishia kila kitu wanahitaji. Allahumma ya Rabbi barik fi ahli Kisii. Allahumma barik fi muslimi Kisii. Allahumma barik fi muslimi Kisii. Allahumma thabbitna ala dinika ya Rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala dinika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi sahhil lana al-a'mal as-salihata ya Rabbal alamin. Allahumma aslih lana al-a'mal as-salihata ya Rabbal alamin. Idhan ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala akubali dua yetu insha Allah ta'ala. Inawezekana ya kwamba kuna waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiki masjid kwa hawa watu 300 400. Inawezekana kuna mtu mmoja ambaye anaweza sema amin na amini yake ikubaliwe insha Allah Ta'ala. Kwa hivyo biidhnillahi Ta'ala tukimaliza hutuba yetu tutahitaji hizo mabati 46. Kwa hivyo insha Allah Taala tukipata hapo ni sawa, tusipopata pia unaweza kutufuata insha Allah Taala hizo mabati 46 insha Allah Taala ipatikane. وعلى هذا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.